Naam, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Nyundo na ni mtumishi wa Bwana ambaye ninalea kanisa na si mchungaji tu, bali ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Na nabarikiwa na uwepo wako unavyonitazama, ninabarikiwa na jinsi unavyonifuatilia. Mungu wa mbinguni asikupungukie. Mungu wa mbinguni asikupungukie. Na nikataka niitambulishe albamu yangu, mimi nikataka niitambulishe albamu yangu leo ni yani tuseme usiku wa leo. Saa 6 inakuwa tarehe 1. Sasa nikatamani niweze kuzungumza na wewe, niweze kukupa hii kazi. Mimi kuna albamu ya kwanza ambayo niliifanya inaenda kwa jina Tukimbie Dhambi, Kimbia Dhambi. Na imeenda, ni albamu yenyewe ni hii hapa kama unavyoiona, mtumishi wa Mungu. Yes, unavyoiona hiyo imeandikwa Pastor Nyundo, inaenda kwa jina la Pastor Nyundo, na mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Hiyo hapo unavyoiona ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, imeandikwa Pastor Nyundo, na ni albamu ya kwanza kabisa. Huku nyuma imeandikwa Voice One, Voice One, lakini hapa chini panaelezea director aliyefanya kazi anaitwa Sniga. Sniga, director mmoja yuko mkoani Njombe, yuko vizuri, anafanya kazi vizuri, yuko hapo Njombe anafanya kazi vizuri. Nami hii ndio albamu yangu ya kwanza ambayo Mungu amenipa kibali kuifanya. Na mshukuru Mungu wa mbinguni, na nifuatilie YouTube, andika, ukitaka kunipata andika Pastor Nyundo, Pastor Nyundo, Nyundo kama Nyundo. Alafu huko unakutana na kazi nzuri, hebu subscribe, like, comment. Subscribe, like, comment, na Mungu wa mbinguni atakuacha kama ulivyo. Na nataka nikutamkie nyimbo ambazo zipo hapa, na Mungu wa mbinguni akubariki. Nyimbo ya kwanza ilikuwa inasema ni kweli unapitia katika hayo, lakini katika hayo Mungu yupo pamoja nawe. Na nyimbo ya pili inasema tukimbie dhambi. Dhambi sio salama kwa mwanadamu, unatakiwa kukimbia dhambi ili uwe salama. Basi nyimbo ya tatu inasema kuokoka. Kuokoka nilitangaza vita, maana kuokoka tu ukisema nimeokoka ni umetangaza vita. Oh, nyimbo ile ya nne, linda moyo, linda moyo kuliko vitu vyote ulindavyo. Ya nyimbo ya tano, pesa. Pesa ni chanzo cha uharibifu, watu wanapenda fedha kuliko Mungu. Na ile nyimbo ya sita inasema tuwasafiri, tuwasafiri mimi na wewe chini ya jua, tuwasafiri, tunasafiri kuelekea mbinguni kwa Baba. Basi ile nyimbo ya saba utaenda kuikuta huko ndani kwenye hii albamu. Na nyimbo ya nane inasema Yesu tusikilize, sisi tuko chini ya jua, tuna haja nyingi, tunahitaji kusema na wewe, lakini Mungu tusikilize, Baba tusikilize. Naamini wewe unahitaji Mungu akutendee, Mungu akuponye, na imani kabisa kubwa kwamba mwaka huu umevuka kwenda mwaka 2022, na hakika Mungu atakutokea kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Kumbuka kusubscribe kazi, kulike, kucomment, na Mungu wa mbinguni asikupungukie, bali akutokee. Mungu akukumbuke, bali abariki kazi ya mikono yako, abariki uzao wa tumbo lako, na Mungu wa mbinguni akutokee. Utubu dhambi, umkimbilie Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Narudia tena, Mungu akusaidie kutubu dhambi na kumkimbilia yeye kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ukiwa umefanya hivyo, na Mungu akubariki, safari njema, na Mungu akutatie nguvu. Mwaka 2022 ni mwaka wa ushindi. God bless you. I love you so much. Nawapenda ndugu zangu wote. Amen.